Mimi DP waliniambia andika barua peleka kule Dodoma, kule walikokuwa wanataka CCM kupitisha mgombea, kwa sababu mgombea wa urais wa chama chochote atakuwa rais wa watu wote. Kwa hiyo tunayo haki ya kuingilia popote pale, kupinga, kudhibiti kwa uzalendo. Tuliandika, tunayo taasisi sisi ya Liberty International Foundation, ni ya kimataifa, inashughulika sana huko Ulaya na wapi. Mpaka sasa tunaanza kutafuta ukweli juu ya kina Kagame kuuawa watu zaidi ya milioni 6. Hili swala hatuwezi kulinyamazia, lakini hawa watu ni Watusi, wanataka kujenga himaya ya Kitusi. Wanaamini kabisa kana kwamba Mungu aliwaumba wao kwa ajili ya kutawala, lakini Wabantu wengine sisi hasa hasa Wahutu waliumbwa kuwa watumwa wao. Kwa hiyo wanataka kutanua himaya yao watawale. Wanao maajenti Kongo, wamemweka mtu ambaye ni Mtusi wa Rwanda, lakini wamempa jina la Kabila. Ndio ukweli, sisi tunapambana na hali hiyo, wanawaonea wa Kongo. Haya, Burundi, chokochoko inayoendelea sasa kumtokomeza na kumuua rais nani Nkurunziza, hiyo yote ni mipango yao, wanataka kuweka mtu wao, na hapa mtu wao tuna ushahidi wote. Akitaka kukanusha, Edward Lowassa hajakanusha mpaka leo, taarifa zote anazo, tulitoa siri zote na waliopenyezwa katika utawala nchi yetu, wanaoendesha hizo vurumai zote na mapesa mengi, kila kitu tunajua. Sasa tumesimama kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, tukasema hiyo hapana, huu ni uhaini, tunawarahisishia watu. Amepiga makelele Joyce Banda wakati fulani kwamba ziwa ni la kwake, kidogo izuke vita kati yetu, lakini mpango hao watu ilikuwa majeshi yapitie mkoa wa Kigoma na Kagera na mengine yapitie Zambia, alafu yaende kule yapitie Malawi yapandishe huko ili wachukue nchi kama walivyochukua Kongo. Haya mambo ni makubwa, ni mazito, na watu wote, hata usalama wa taifa wanajua kwamba anayejua mtaalamu wa mambo haya mwenye mtandao mpaka huko Rwanda na Uganda na kote, wanajua ni DP tunayo hiyo taasisi inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sisi tunasimama pia katika usalama wa nchi yetu, kulinda uhuru wetu. Mchango wetu ni